Licha ya mpira wa magongo kuwa nadra hapa nchini, lipo kundi la wasichana linalojitokeza na kuamua kuziishi ndoto zao kwa kupitia mpira huo. Kuna changamoto kadha wa kadha, lakini hii si sababu ya wao kutokuziishi ndoto zao. Mimi ni Hadija Halifa. Je, kuna fursa kiasi gani walizoziona katika mchezo huu? Twende sote sanjari. Msukumo ulikuwa wapi na ukaamua kujifunza mpira huu wa magongo, na ni nini haswa kilichokuvutia?
Nimetokea tu kupenda pale shuleni, alikuwa anakuja anajiunga marafiki zangu nini, na mimi nikaona sio vibaya, mimi nikaenda kujiunga. Yaani nilivyoanza kufundishwa tu pale, hata kuzungusha gongo pale nilikuwa hata siwezi, naona natamani hata nitoke, ila nilivyozoea nikaona kawaida.
Pembeni yangu ninaye Nasra na Asma. Kwao nataka kufahamu ni changamoto gani ambayo wanaipitia ndani ya mchezo huu.
Changamoto ni kwamba timu za wasichana hamna. Kwa kuwa inavyoandaliwa mashindano, wavulana wanakuwa wengi na wasichana ni wachache. Kwa hiyo wasichana wanaweza wasishiriki katika mashindano yao kwa kuwa wanakuwa ni wachache sana kuliko wavulana.
Vifaa huwaga ni gharama kubwa. Kwa hiyo hivi vifaa tunavyopewa sisi hapa, sisi wachezaji tunatakiwa yani tuvitunze. Tusipovitunza kwa sababu ni gharama kubwa, afu vifaa vyenyewe yani vichache sana.
Narudi kwa Nasra, jamii pamoja na watu wanaomzunguka wanamchukuliaje kutokana na mchezo huu?
Watu wengi hawaujui sana huu mchezo. Unaweza kusema hoki, wanakuuliza hoki ndo nini, yani hawajui mpaka uanze kuwaelezea. Kwa hiyo ni ngumu sana jamii kuijua huu mchezo mpaka waje hapa waone, yani washuhudie.
Kwa kupitia mchezo huu, kwa kweli kabisa naziishi ndoto zangu.
Nawaambia wasichana wenzangu wajitokeze katika mchezo zaidi wa hoki. Sisi wasichana tupo wachache sana katika mchezo wa hoki. Mfano inaweza ikatokea ligi, boys wako wengi, girls tupo wachache, tukakosa fursa ya kucheza kwa sababu ya uchache wetu. Kwa upande wa serikali pia tunaomba wajitokeze kutusapoti katika michezo. Mfano hatuna viwanja vizuri, marekebisho ya viwanja vyetu na vifaa pia.
Haikuwa rahisi kwa wasichana hawa kufika hapa walipo bila usimamizi wa makocha. Inanilazimu mimi kuwatafuta makocha ili kujua mengi kuwahusu wasichana hawa.
Sio vigumu kumuongoza kwa sababu anakuwa katika usalama wetu, kwa sababu kocha sio ni kocha tu, kocha ni mzazi pia. Kwa hiyo tunawatreat kama watoto.
Wewe ni kocha, unahakikisha vipi unamtia moyo ili aweze kutimiza ndoto zake?
Ni kweli jamii huwa inawakatisha tamaa watoto wa kike, ila sasa mimi ni kocha na msaidia mtoto wa kike kuweza kutimiza ndoto zake, maana mwenyewe anaweza kawa na ndoto ambazo atakiwa azitimize akashindwa kuzitimiza kwa kukata tamaa.
Mara ya kwanza kuwapokea wasichana nilijua lazima watafika sehemu fulani. Kufika sehemu fulani lazima tujaribu kuboost au tutumie njia mbalimbali ili mradi wafikie wanapopataka, kwa sababu kila mchezaji au kila mtu ana malengo yake.
Wasichana wanaweza kuziishi ndoto zao, kwa maana tupo kwa ajili ya kuzisimamia ndoto zao. Ikiwa tunacheza tu bila ndoto hakuna maana, na pia inakuwa haina faida.
Kila msichana ana ndoto. Ni jukumu la wazazi na jamii kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha wanaziishi ndoto zao na kuviibua vipawa vyao. Mimi ni Hadija Halifa, nikiwa hapa katika viwanja vya michezo, ninasema kwa heri.